Ya Ufunuo. Prophet Time.
I don't know. Nyika kaeni. Kaeni. Soma hapa.
Sioni.
Eh?
Sioni.
Msome wewe unayeshikia mic.
Sahara. Sahara. Sahara.
Unakaa wapi?
Sahare.
Unajua kuna mtu mwingine ukimuita baba unahisi kabisa unamuita baba unampendelea. Mimi ukiniita baba unafiti. I know what I'm doing. Brother, nipo Sahare.
Mm. Ndio.
Na ninachokiona
Mm.
naona chungu, viungu.
Ndio.
Unajua haya makombe ya wanaotengeneza wenzetu nyumba ya Ishmael.
Mm.
Actually wewe ni Mkristo ni Muislamu?
Mkristo.
Wa dini gani kama Soloma? Kiondoa Roma.
Pentecost.
Pentecost ipi?
Holiness Mission.
Holiness Mission.
Mm.
Umeshawahi kufundishwa habari ya manabii?
Hapana.
Hujawahi kufundishwa habari ya manabii?
Hapana.
Okay. Basi utakuwa kwanza leo kwenda kumshuhudia mchungaji wako kwamba ulienda kwa prophet.
Mm.
Alright?
Sawa sawa.
Eh?
Nitaenda fanya hivyo.
Mbona umesema sawa sawa? Alright. Ng'ombe za kwako zilikula nyasi kwenye makaburi.
Sawa sawa.
Na yale makaburi usiku wake walikuwa wameenda kuloga.
Mm.
Na walienda kuloga wakamwaga, wakafanya kilogo, wakamwaga na maji maji, yale majini yakabaki pale. Then ng'ombe zako, kwa sababu sioni kama ni ng'ombe za kukatia nyasi, ni za kuchunga.
Sawa sawa kabisa.
Eh?
Sawa sawa.
Ni za kuchunga.
Sawa sawa.
Then na aliyekuwa amekula, nilikuwa ni lidume ndio lilikuwa limekula hizi nyasi.
Sawa.
Likaanza lilivyokula zile nyasi, maana sio ng'ombe zote. Zilianza kula zile nyasi zikalamba na zile, likaanza kunusa nusa, lamba lamba na vitu vingine.
Ndio. Mm.
Lile dume lilipokuwa limekula likapanda kwenye zile ng'ombe zingine. Then yale mapepo yakasafiri kutoka kwenye mdomo wa ng'ombe yakaingia kwenye injection Capricorn ya kwa maana ya sehemu za siri za ng'ombe.
Mm.
Ng'ombe akiingia kwenye zile ng'ombe zingine akapanda yale mapepo. Sasa kinachotokea sasa hivi, na kuna ng'ombe mmoja jicho lake ni bovu.
Sawa sawa kabisa.
Sasa saizi kwenye ule mfumo wa kike wa jike, mfumo wa jike wa uzazi, zile lidume kwa sababu limeshaingiza nani yake kule ndani, ng'ombe zako haziwezi kubeba mimba.
Sawa sawa kabisa.
Eh?
Sawa sawa.
Umepandisha mara ngapi?
Eh?
Umepandisha mara ngapi ng'ombe zako?
Mara nyingi hazibebi.
Na hazibebi mimba. Can I prophesy somebody? Can I? Yeah. We are serving not the dead God, the alive God, the mighty one. I am who I am. The Lord is my name. I can save you. I can protect you. I can direct you. I can lead you. Save the Lord of God.
Nenda pale dukani kanunue mafuta chupa 3.
Sawa.
Lete hapa. Ng'ombe zako zitabeba watoto mapacha mapacha, mapacha mapacha. Bado hujafika? Bado hujafika? We are serving the living God. Mwambie nako, I know who I am. I know who I am. Leave me alone. I know who I am. I can stand here alone. I can do alone. I can pray alone. I can act alone. I can go somewhere alone. All in all, Jesus is my God. Kumba, nimesema 3.
Nilikuwa na moja mtumishi.
Ulikuwa na moja. Raposa Palazenda. Father, in the name of Jesus. Mtazamaji unayeniangalia kwenye Fire TV na kwenye Tanga Television na wiki inayokuja ITV. Haya ni mafuta ambayo nimeombea mi prophet. Cheza na mafuta yote sio haya. Haya bwana, nimestandardize. Roho 7 zimo humu ndani. Usipofanikiwa kwenye roho ya kwanza, roho ya pili itachukua nafasi. Usipofanikiwa kwenye roho ya pili, roho 7. Na kama upo vizuri, hizo roho 7 zote zinakuingia mara moja. Haya mafuta utaenda utachukua, utapaka ng'ombe. And actually kuna watu wengine sema, umeona kilichotokea? Unaweza ukaelewa kwamba hivi ng'ombe anaweza akacontact pepo. Uliwahi kufikiri kwenye ubongo kwamba pepo anaweza kaingia kwenye ng'ombe na akazuia ng'ombe isizae? Come on, think about it. Ng'ombe. Sasa unaweza kuelewa sasa kuna vitu vingi hatuvijui. Ng'ombe. Tena sio ng'ombe ambazo mtu kaona wivu, yani zimekula ambayo ni halali yake kula nyasi. Maana zilikuwa zijaenda kula kitu cha mtu mwingine yoyote, zimekula nyasi ambayo ni halali yake. Then zimeenda mahali ambako binadamu wamekosa adabu, wameenda wameroga. Mapepo yameshinda sehemu ya kwenda, yameamua kuingia kwenye ng'ombe. Bora hata kama zingeingia kwenye nguruwe potelea mbali, lakini kwenye ng'ombe. Sasa nakwenda kukuombea hii. Umetoa dukani? Dukani kama ni dukani nimeshaiombea. In the name of Jesus. Amen. Utaenda kupaka ng'ombe yako moja baada ya nyingine.
Amina.
Sawa sawa. Na utakwenda kuona mapacha, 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 mapacha
Sawa sawa. Yes. Amen.
ya ng'ombe zako. Right?
Amina.
Then utamalizia zingine kesho. Utanunua.
Sawa.
Ndo mwisho utakuwa unauza maziwa kuliko mtu mwingine yote.
Amina.
Na hakuna kindama. Mke wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Unahitaji uje na mke wako.
Sawa.
Mke wako ana shida.
Sawa.
Mke wako ana shida.
Sawa.
Mlete mke wako, nitamwombea kesho.
Sawa.
Yeah, nitamwombea kesho kwa sababu kuna spirit ambayo inakaa ndani mwake.
Ndio.
Mke wako akifunguliwa ni mmoja katika mlango wa kukufanikisha.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Shida kuna vitu ambavyo vinakaa ndani mwake vinagoma kule ndani. Then ana delay. Lakini kama kuna watu waliooa mke mwema, wewe umeoa mke mwema.
Kweli kabisa. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Wanasema
Ni kweli kabisa unachosema.
umeoa mke mwema kabisa, mke mwenye mahaba, hapunguzi neno.
Ndio. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Ukinuna anajua jinsi ya kukurudisha.
Ni kweli.
Mke mwema. Sasa kuna mijitu ina wivu. Kama umebahatika wewe kama umebahatika kuolewa na kichaka, Mungu akusaidie. Sababu utaolewaje na kichaka? Unafikiri vichaka vyote Mungu atashuka afu ndo amuite Musa? Kilikuwa kichaka kimoja tu.
Vingine vichaka vyote vina machatu. May God bless you. Nitaomba niongee nawe baadaye. Nataka niendelee kuprophesy. Uleva counter suit. Njoo. Kuna nataka uone kitu. Nataka uone kitu. Wangapi wanajua ngogwe? Za Tanga hizi zinaitwa ngogwe. Actually ngogwe nimekula kwa sababu wakati nimeanza huduma kwa Makalage ndo kilikuwa ndo chakula changu. Alikuwa anapika na nazi na ile nini ile inaitwa sio papa bwana. Ile nini vile vi ufudu, no, sio ufudu. Uono bonge. Kwa ilikuwa ikifika saa 7 yeye hayuko mezani, najua leo kuna ngogwe, uono bonge na ile nini ile nyingine zile zina rangi ya papo nje. Biringani. Zinakaanga na kuongea sauce mchao. All right. All right. Unajua zile ngogwe? Sasa kosa ambalo lilifanyika kwako baba, mke wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Mke wako yupo nyumbani?
Ndiyo.
Tanga au somewhere?
Sio Tanga.
Wapi?
Yuko Tabora.
Yupo Tabora.
Ndiyo.
Kwa nini wewe unakaa Tabora au unakaa huko?
Kuna matatizo ya kifamilia.
Maliza kifamilia.
Ndiyo.
Okay, tuachane na hayo mambo. Nataka niseme na wewe. Kuna mahali ulikula ngogwe.
Ndiyo. Kweli baba. Kweli.
Ulikula ngogwe.
Kweli.
Na tangu ulipokula hiyo ngogwe, ile haikuwa ngogwe. Lilikuwa ni jicho la maiti.
Kweli.
Ambalo ulilila wewe.
Ndiyo.
Kichaa. Maana ilikuwa inauzwa kabisa hapo kwenye mboga. Zimeuzwa. Then akafikiri ni ngogwe, kwa akachukua kaila. Sasa ile ngogwe mpaka saa hizi bado ipo kwenye tumbo la kwako chini, karibia na kitovu upande wa kushoto chini. Ambao sasa hii imefanya imekubadilishia mwili kwamba mwili uwe sawa kwako.
Ndiyo.
Namba 2, sasa hauishi wewe, kazi yako wewe unafanya kazi kwa mikono yako wewe, lakini yule aliyekupatia jicho ili la ngogwe ndiye ambaye anafanyaje? Anachukua mapato yako yote. Yupo Dodoma, barabara ya 7 Dodoma. I don't know, Dodoma kuna barabara za namba? Barabara ya 7 Dodoma. Ndiye anayefanya saizi, anaingiza fedha kwa ajili yako. Why? Sasa ameshakutumia karibia miaka 19 sasa. Amekushakutumia karibia miaka 19. Then kinachofanyika sasa hivi ni anakusogeza taratibu, ikongoloke afya, ufe ukiwa haumwi, yani umeenda kulala unakufa. Exactly, mke wako sio ameenda nyumbani kwa ajili ya matatizo ya kifamilia. No. Nyinyi mnaona kama ni matatizo ya kifamilia, ni hiyo roho iliyoko huko kwako.
Ndio baba.
Ndio ambayo imecreate vitu vyote hivi. Imempeleka mke wako mbali na wewe. Why? Ili ikupate wewe vizuri. Tell me, tangu mke wako ameenda Tabora, kitu gani kimebadilika kwenu? Ni vile vile tu.
Hakujabadilika kitu.
Ni vile vile. Kwani ninapozungumza nawe bado ngogwe inacheza cheza. Sasa baadaye hiyo ngogwe itaenda kuziba kibofu cha mkojo. Na baadaye itaota kama vile eni ya pembeni. Tumbo linaanza kuuma kwa chini. Linauma, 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 linauma. Ukifanya tu kwenda kupasuliwa, unafia hapo hapo. Sasa ndio siku ambazo zinakuja mbele. Sasa hizi tumbo haliumi sasa hivi tumbo.
Sasa hivi aliumi.
Yes, ndio sasa hivi haliumi tumbo. Lakini ngogwe imo ndani. Sasa hivi unachokipata sasa hivi wewe ni fedha, kwa sababu aliyekuingizia ngogwe ni kwa ajili ya fedha. Na ndio maana hakuna hata shilingi 200 inayokaa kwenye mkono wako wako. Haiko. Hata nikikupatia milioni 100 sasa hizi inaisha kesho asubuhi.
Kweli. Kweli.
Why? Kwa sababu ya hiyo ngogwe.
Kwa sababu ya hiyo ngogwe. Na ninavyozungumza na wewe, hiyo barabara saba ya Dodoma, huyo mtu ananiambia kutoka kwenye tumbo lako, ananiambia usiendelee kusema. Mbona unaniambia mimi? Ananiambia usiendelee kusema, usiendelee kusema, usiendelee kusema. Unajua kwa nini? Nikiipasua ngogwe hii saizi, nikiipasua hii ngogwe muda huu ninavyozungumza na wewe, nikiipasua, watu wote waliokula hiyo ngogwe wote, maana wapo karibia 800, karibia na 77. Humo ndani wapo wanawake, wapo wanaume. Kwa hiyo nikikupasua wewe leo, manake hizo ngogwe zingine zote zile ambazo zipo kwa hao watu zinapasuka na zenyewe. Then ghafla mtu anaanza kusema sijui kitu gani kimetokea. Aliyekuwa mlevi ghafla ulevi unakata. Sema sijui kitu gani kimetokea. Why? Kwa sababu ndio hiyo chain. Sasa wameyakwamisha maisha yako kwa miaka 19. Sasa hivi na miaka mingapi?
Nina miaka 53.
50?
Na tatu.
Hebu piga 53 kwa 19 inabakia ngapi? 53 toa 19. 50 ngapi? 34. Can you imagine? Fikiri unamsotesha mwenzako miaka 19 na ana watoto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Una watoto wangapi wewe?
9.
Brother, nafanya maombi.
Ndio.
Namba moja, kwanza huyu namkomesha. Lazima avune alichokipanda kwanza. Haiwezekani. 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 Nisikize vizuri kitakusaidia. Unajua watu wengi sana, watu wengi walivyo wanasema Mungu anaka kisasi, Mungu hana roho ya kisasi. Humjui Mungu. That's why wanasema Mungu ana roho ya kisasi. Isaya 61, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, si ndio? Sijui watu gani kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi. Mimi sina unanitazama kwenye TV Fire o Tanga TV, sina huruma na mchawi anayeroga maisha ya kwako. Akikuroga lazima apigwe, akifanya chochote lazima ayavune. Tunaye Bwana aliye hai ajibuye yote. Mungu anayekuokoa bila kumwachia kovu Farao, huyo sio Mungu. Lazima Farao abaki na kovu ili akioga bafuni aelewe kovu hili sio alijikwaa, kovu hili ni kwa ajili ya ubaya aliyekuwa anaufanya. Sasa Bwana ameukomboa na kovu limebaki. Lazima baki na. Labda nikwambie kitu, familia zetu hizi za Kiswahili tulizozaliwa zaliwa huku wapi sijui Moshi, wapi Tarangire, Wanyakyusa, Wabena, sijui kijijini kwetu na vitu vingine. Hakuna watu ambao tumetesana vibaya kama familia vya kwetu hivi. Tunalogana mpaka kwa chumvi. Chumvi tu inaloga mtu. Kitunguu cha kukaangia sijui chips, unalogwa, unakula juju, unatembea hivi. Na kuna wengine hawana adabu. Kuna mzee mmoja nilisha kumwambia mimi, ilikuwa sijui Dodoma au somewhere. Ilikuwa ni kwenye seminar. Yule mzee ana kitambi. Yaani ni kitambi kiasi kwamba mpaka suruali na hisi hata yule anayemshonea inabidi awe ameenda shule ya overwork. Maana ile sio kazi ya mtu mwenye akili sawa sawa, lazima uoverwork.
Kaingia nikasema, mzee, hebu tuombe Mungu. Hii la kwako hii tumbo. Ha! Ile nimeanza kuomba, pepo likazungumza. Likasema tuache. Huyu alikuwa anakula sana chips, sisi tunamwangalia. Lazima tumkomeshe. Can you imagine?
Saa ya Ufunuo. Prophet Time.
Nani amekuja na huyu mama? Nani amekuja na huyu mama? Mama amekuja na nani hapa? Yuko wapi?
Sijui yuko wapi.
Nani inako nani wewe?
Lucia John.
Nani amekuja na Lucia John?
Anaitwa Monica.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Makonde.
Wewe mama, Mungu anabeba mpaka Msumbiji. Hey, peleka. Mama, Mungu anabeba mpaka Msumbiji.
Ndio bwana.
Wewe umetokea wapi?
Nimetoka Magomeni.
Original.
Nimezaliwa Msumbiji.
Gereza. Mama yako yuko wapi? Yupo Mabokweni. Kuna roho imenipeleka mpaka Msumbiji. Imenibeba hapa mpaka Msumbiji. Then nimefika Msumbiji nikawa natafuta. Nilikuwa natafuta kitovu kilichomtoa mama yako. Alright? Nimeona kimezikwa katikati ya bahari ambako bahari inatokea. Nikamwambia Mungu, kwa nini umenileta mpaka Msumbiji? Ndipo Mungu akaanza kunielea haya. Kwa sababu hiki kitovu kimezikwa Msumbiji, then ili kuanzia mama yako wewe na ndugu zake wa mama yako wewe na watoto wako wote muwe hamna starehe ya kuishi chini ya jua. Kila inapoitwa leo una experience tatizo moja baada ya tatizo lingine, mpaka leo umezeeka, mpaka mama yako amezeeka na watoto wako watakuja watazeeka, wote watapita katika hiyo hali. Sababu Mungu amenibeba mpaka Msumbiji.
Baba.
Ni mara yako kwanza kuingia hapa ndani.
Mara kwanza.
Ni mara yako kwanza kuingia hapa ndani. Then Mungu amenipeleka mpaka Msumbiji. Kama Mungu anaweza kunibeba mpaka Msumbiji, Mungu ananibeba mpaka kwenye akaunti yako ya benki.
Amen. Hey, deeper.
Yo!
Son of Nature.
Amen. Son of Nature.
No one can stop you. Unajua ukishakuwa mtoto wa prophet, usipate pressure. Usipate pressure ukishakuwa mtoto wa prophet. Nakwenda kuombea. Nataka nikuombee wewe ili una watoto wangapi? 1 2.
Wawili.
Eh?
Wawili, huyu na dada yake, Monica na dada yake basi.
Monica yuko wapi?
Huyu hapa yuko nyumbani.
Dada yake yuko wapi? Nyumbani wapi?
Magomeni.
Yupo nyumbani Magomeni. Nataka kesho uje mamako wewe.
Mama yuko Mabokweni.
Mabokweni ni hapa Batanga. Basi nataka ni wewe na mamako wote na watoto wako. Nije nimuombee mamako. Then mtakuwa nyinyi watu wote free. Kwa sababu mna roho ya kuonewa.
Asante baba.
Mna roho ya kuonewa.
Kweli baba.
Mnaonewa, mamako anaonewa, wewe unaonewa, watoto wako wanaonewa, wajukuu wataonewa, kila kitu.
Kweli baba. Kweli baba.
Hamtaweza kuwa free mpaka nimemwombea mamako kwanza. Kesho mlete mamako hapa. Nikimwekea mkono huu, wewe kwanza utajuta kwa nini umezeeka, kwa sababu ndio utaanza kuona ni manunguniko kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mkikusanyika mnanungunikiana, huyu analalamika, huyu ananungunika, huyu ananungunika, huyu analalamika.
Kweli baba. Na taabu sana.
Unaishi Tanzania lakini kitovu chako kimezikwa Msumbiji. Kitovu vya kweli vyo Msumbiji bado vipo hai kwa sababu vilizikwa kichawi. Kuna mtoto mmoja amezaliwa ana kitovu kikubwa. Ana kitovu kikubwa. So upande wa upande wa kaka yako long time ambayo umepoteana naye hayuko, ana kitovu kikubwa, ndio amebeba mavitovu vya watu wengine wote. Yupo boda ya Msumbiji mwanzoni kabisa unavuka roof
Kweli baba. Kweli.
Deeper, deeper, deeper. Hey!
Son of Nature in the house.
Hey!
Yo!
No, ukishakuwa ndani ya macho ya nabii, Mungu anaposema, ukiona Mungu amekupa nafasi amesema na wewe, maana yake you are about to close.
Hey!
You are about to reach.
Hey!
Yeah, yeah, yeah.
That's mine.
You are about to take off.
Amen.
Kwenda kuombea nyote kesho. Namtaka mama yenu aje hapa.
Haya baba.
Sasa mmeonewa viwanja, wewe umenyang'anywa viwanja, umenyang'anywa hela.
Kweli baba. Kweli mume wangu alipokufa hata hela ya mchango nilinyang'anywa.
Kwenye nyumba ya Mungu. Kwa nyumba ya Mungu huwezi ukacheza step, unacheza unavyojisikia. Kwa hiyo unaweza usicheze mwili mzima ukacheza tu kidole hivi. Inaruhusiwa tu. Kwa sababu hutaki kuchosha mwili. Ukiona kimechoka unaweza kuchezesha tu hiki. Ukiona umechoka unaweza kuchezesha tu hivi. La. Sasa kila kiungo kimsifu Bwana. Hajasema mwili umcheze. Hallelujah.
Amen.
Nitaomba na wewe kesho, right? Nitaomba na wewe kesho.
Haya.
Sasa naomba mlete mama yako kuombee.
Haya.
Kwenu msipokaa sawa, wengi wanakuwa vichaa.
Kweli baba.
Wengi wanakuwa vichaa.
Kweli baba.
Kwa hiyo nataka niombe na utakwenda kukutana na nguvu ya Mungu ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Na unajua nyinyi mlizaliwa kwa waganga, eh?
Kweli.
Mlienda kuomba kwa waganga.
Kweli baba.
Na ndio maana hii spirit inawafuatilia, inawafuatilia, inawafuatilia. Right? Kwa hiyo kesho mnakwenda kuwa free, wewe, huyu, mama yako na ndugu zako wengine wote.
Kweli baba.
Sawa sawa? Yeah. Na mbaya zaidi ni kwamba mtu yeyote anayekuja kuoa kwenu nyinyi lazima akubali mawili, afe afilisike au aonewe.
Kweli baba, hata umaskini.
Eh? Eh. Kwa msichana akiolewa kwenu akubali kwamba atamfilisisha huyo mwanaume au vyovyote inaweza katokea, lakini nataka iwe ni mwisho kwako na kwa watoto wako wote.
Kweli baba.
Alright? Nakwenda kuombea kesho.
Uliyempokea Yesu, imeshangilia, mshukuru Mungu. Maana adui zako watakaposimama kupambana nawe, usiogope, maana una ulinzi kutoka kwa Mungu. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa, maana ninazo nguvu ndani yangu, Bwana amenishindia. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa, maana ninazo nguvu ndani yangu, Bwana amenishindia.